Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Unafahamu sasa hivi wanasubiri tu kwenda kulitikisa jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Hapa nazungumzia si pengine bali kwenye mashindano ya kimataifa. Unafahamu kwamba Yanga anakwenda kukutana dhidi ya Al Hilal, mchezo wa awali kabisa ambao ulipaswa kuweza kuchezwa ilikuwa ni mchezo dhidi ya Zalan, akashinda kwa bao 9 kwa 0. Sasa mwiba mchungu anakutana nao tena ni wa Sudani wale wale, anazungumzia siku ya tarehe 8 ambapo atakwenda kushuhudia akiweza kutupa karata yake nyingine tena kwa ajili ya kuitafuta rekodi ile ya makundi ambayo ni miaka na miaka hajaweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye hatua ya makundi. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu pia ubora wa kikosi cha klabu ya Young Africa ni moja kati ya vikosi ambavyo vimesheheni mafundi wengi wazuri, vijana kujua namna ya kuweza kucheza na mipira, namna ya kuweza kufanya kazi yao wanapokuwa uwanjani. Miongoni mwao unazungumzia Zanzibar Finest, si mwingine bali ni Faisal Mtoto. Unafahamu ubora wake, moja kati ya vijana ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa. Ubora wake umekuwa ukijidhihirisha siku hadi siku na namna ambavyo amekuwa ni msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha klabu ya Young African pale ambapo hutegemei, ndio Fei anakuja kufanya kile ambacho ukuzania kama anaweza kukifanya. Sasa unaambiwa Fei Toto, watu wanazidi kumtizama, sio tu Afrika bali hata huko sehemu za mbali, anazungumzia bara la Ulaya, wamekuwa wakivutiwa na kiwango cha mchezaji huyo kutokana na namna ambavyo anavyokuwa akicheza, namna ambavyo akifunga. Unajua kitu kimoja ni kwamba watu wanadhani kwamba NBC Premier League inavyoonyeshwa kwenye TV pale Azam tu ndo huwa inaishia hapo hapo Tanzania. Hapana, huwa na watu wengine duniani, hususan hawa mawakala wa wachezaji wanakuwa wakiweza kuona kitu ambacho labda kina trend nchi fulani ama mchezaji fulani anazungumzwa sana, huwa wanamfuatilia na kujua ndani yuko vipi. Naona bana. Sasa inaambiwa kwamba klabu ya Yanga imepokea ofa ya shilingi bilioni 6 za ndani kabisa hizi, na kupenyezea. Unaambiwa imepokea ofa ya bilioni 6.9 kutoka kwenye klabu ya ligi kuu ya Ubelgiji, nazungumzia KV Mechelen, kwa ajili ya mchezaji Faisal Toto. Unaambiwa ifikapo mwezi Januari ambapo dirisha la usajili linakuwa linafunguliwa, inasemekana Fei Toto huenda akaweza kudondoka kule nchini Ubelgiji kwa ajili ya kuweza kusaka tena nafasi ya kwenda kusonga mbele kwenye soka lake. Unaambiwa kama dili hilo litafanikiwa, Yanga kuweza kumuuza Fei Toto, Basi watanufaika na shilingi bilioni 6.9, huku Fei Toto atakuwa akipatiwa mshahara wa zaidi ya shilingi milioni 90 kwa mwezi. Unaona bana, yani kumrazi, yani kwamba atakuwa akipatiwa zaidi ya shilingi milioni 90 kwa kila wiki, yani kwamba kwa wiki anakuwa nakula milioni 90. Unaona namna gani ambavyo kama dili hilo la Fei Toto kuweza kuuzwa ndani ya KV Mechelen ya huko Belgiji, basi atakuwa akinufaika na mkwanja huo. Huyo akiondoka atakuwa ni Mtanzania wa tatu baada ya Kevin John na Mbwana Samatta, na huyu tena Fei Toto itakuwa ni mchezaji wa tatu kwenda kucheza soka la kulipwa barani ULAYA, ambapo unafahamu kabisa huko malipo yake yanakuaga sio ya mchezo mchezo, huko anatoa pesa mkwanja kweli kweli. Kwa hiyo Yanga na imani kama hili dili hawatoweza kuweza kulizuia kwa Fei Toto, kwani atakuwa ni moja kati ya utambulisho wao kwamba wamewahi kutoa mchezaji kwenda kucheza soka Ubelgiji moja kwa moja bila kupita sehemu zingine, yani atakuwa anatoka Yanga kwenda Ubelgiji na itakuwa ni sifa kubwa sana kwenye kufanya biashara hii.